Sema wangependa kumwona Kalonzo Musyoka, ndio huyu amefika. Wana Karumandi oye! Hebu nionyeshe na kidole Kasongo must go, Kasongo must go! Mumefurahi kumwona Kalonzo Musyoka? Mumefurahi kumwona Eugene Wamalwa? Mumefurahi kumwona Ndegwa Wanjiru? Basi sisi wote hapa tunasema Kasongo must go. Haya, wangapi wanasema aende asiende? Nataka tuonyeshe wale wanahabari, aende asiende? Weka kidole moja, aende asiende? Sema one time. Ndegwa Njiru, tukaribishe nyumbani.
Haya, wapi nduru ya Kalonzo Musyoka? Wapi nduru ya Eugene Wamalwa?
Alo, alo, alo.
Wapi nduru ya Seneta Maanzo? Wapi nduru ya mheshimiwa kutoka Kitui? Asanteni sana. Wapi nduru ya Riggy G? Wapi nduru ya mheshimiwa Martha Karua? Wapi nduru ya Justin Muturi? Vijana mpo? Wangapi wanasema one term, one term, one term? Wangapi wanasema one term, one term? Asanteni sana. Leo ni hawa watu mnaona hapa ni ile serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Dr. Stephen Kalonzo. Ametosha, hajatosha? Ako sawa, yuko sawa? Mutasimama na rais wa awamu ya sita. Wangapi watasimama na mheshimiwa Kalonzo? Mukituona hapa tuko na viongozi wengi, tuko na viongozi Seneta Maanzo, tuko na kiongozi Wamalwa atawasalimia. Mimi nataka kuambia hivi vijana, wale ambao hawana kura waende wakachukue kura. Sisi ni wale watu wanagombana na hii serikali ya wakora, hii serikali ya muuaji, hii serikali ya wafisadi. Kama mnataka uongozi mwema, lazima uchukue kura. Kama unataka uongozi mwema, lazima uchukue ID. Ukitaka kupigana na ufisadi, Kasongo must. Ukitaka kupigana na ufisadi, Kasongo must. Ili upate elimu bora, Kasongo must. Ili tupigane na wizi wa mali ya umma, Kasongo must. Ili tupigane na mauaji ya kiholela holela, Kasongo must. Wapi nduru ya Wamalwa? Wacha kwanza msalimiwe na senator.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Daniel Maanzo, seneta wa Makueni, na kula bunge tunakuwa na seneta wenu Murango. Harambee tena! Tunasema Wakenya wameumia ya kutosha, bado uchumi wa Kenya ni mbaya, na tena tumesikia juzi kijana alipigwa risasi kule Nairobi, bado anapigania maisha yake. Mwingine akauawa akiwa kwa polisi cell. Ukitaka haya mambo yakome, tujipange kama Wakenya, tuseme what? Na tena vijana nawaomba, kama hujajiandikisha kitambulisho saa hii napeana bure, chukua kitambulisho wakati ya kura ikifika, huwezi sema one time kama huna kura. Tutoke kwa wingi tupige kura. Harambee! Asanteni sana.
Wacha tubadilishe ratiba kidogo kwanza, msikie viongozi wetu, si ni kweli? Wapi nduru ya Wamalwa?
Andũ a Karumandĩ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, Ngai no mwega na hinda ciothe, mrembe. Oh, mnajua hiyo pia, mjipigie makofi basi. Sisi tumekuja hapa kwanza Kuleta salamu za wenzetu. Tuko timu kubwa ya ukombozi wa Kenya, na sisi tumesema lazima tukomboe Kenya kutoka kwa mikono ya mtu anaitwa Zakayo, mtu anaitwa Kasongo. Si mnamjua huyo jamaa? Tunamwita Zakayo sababu ameongeza ushuru, amefinya watu wote. Wakenya 75% wamesema lazima Zakayo ashuke. Hapo mnasema shuka sishuke? So nikisema harambee, nataka nisikie one time. Harambee! Ninaona huko nyuma ni watu wa two term. Nyinyi mnataka Kasongo aendelee kuwaumiza bwana? Aende asiende? Hebu kule nyuma nione kama kuna watu wa one term. Harambee! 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 Kirinyaga mmeamua nini? Kasongo, Kaongo, Zakayo, Ruto. Ay, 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 huku mmeiva bwana. Sasa tuko na wenzetu, tumekuwa na Mheshimiwa Martha Karua. Yeye alikuwa anaenda pahali fulani akasema tulete salamu zake. Imepokea. Ndugu yetu Riggy G Akomero ametutuma na salamu. Imepokea. Tuko na ndugu yetu Justin Muturi ametutuma na salamu. Imepokea. Tuko na Linturi ametuma salamu. Imepokea. Ndugu yetu Matiang'i ametuma salamu. Imepokea. Wote tumesema tutaungana na watu wa mlima, tutaungana na watu wa kule Ukambani, wale wa Pwani, wale wa Western, wale Kisii, tuhakikishe Kasongo ni one one. Hiyo ndio sababu itafanya mambo ya ufisadi iishe Kenya, sawa sawa. Mauaji, wameua vijana wengi sana, wameua kijana Boniface Kariuki, na jana nimeona bwana Kasongo amekaa na mzee wetu Raila Odinga. Badala waongee vile watalipa vijana walioumizwa, wasaidie familia zao, wanaongea mambo ati ya Adani. Adani ni mwizi, si mwizi? Hawa wanaenda kuungana na wezi kuendelea kuwaibia. Hiyo tumekataa, sawa sawa. So nataka msikie pia hata kule Nyanza vijana wamesema mambo ya mzee, mambo ya Kasongo wamekataa. Niko na kijana anatoka Kisumu City, nataka msikie kutoka kwa Gen Z. Mnakubali wasalimu? Dakika moja.
Wapi Gen Z, wapi Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z oye! Gen Z fire! Vijana power! Wangapi wanasema Kasongo one term, one term, one term, one term? Kwa hivyo leo hii tunatangaza Kalonzo akisema fire mnasema nini? Kalonzo akisema fire mnasema nini? Kalonzo akisema finya mnafanya nini? Wamalwa akisema State House tunaenda wapi? Akisema State House tunaenda wapi? Your Excellency, we are going there.
Sasa tuko na Gen Z mwingine kutoka Kiambu, awasalimu hapo.
Andũ aitũ mũrĩega? Comrades power. Andũ a Kĩrĩnyaga mũrĩega? Twĩke atĩrĩrĩ, twĩkaga atĩa? Mbwekse, mbwekse, piga mbwe. Tũramwĩrire oke. Wanyita makiuga atĩ nĩ two term na ithuĩ tũramwĩra nĩ mbwe na ndĩramwĩra no mũhaka athiĩ kũ? Maraiga tũtirĩ na agenda. Agenda number 1, Ruto must. Agenda number 2, Ruto must. Agenda number 3, Ruto must. Ruto must. Good.
Sasa tuko na Gen Z kutoka Pwani, mngependa kumsikia pia?
Cousins high. Cousins high. Nasikia si unajua huyu jamaa ako huko Meru. Nimesikia leo akisema kuwa eti atamalizana na sisi asubuhi mapema. Sisi ni watu sisi tulimalizana naye kitambo, si ndio? Eti nimesikia akisema sisi ni watu hatuna mpango. Sisi tunakaa watu kama hatuna mpango. Huyu jamaa akili yake iko sawa? Si tumemalizana naye kitambo? Haya, asanteni sana, Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Hi cousins. Hi cousins. Kwa majina naitwa Muthoni Kasalu. Mimi ndio Gacheri wa Kitui. Mimi ndio nani? Na sisi tumekuja kusema hapa Ruto must, Ruto must, Damu ya vijana, na sisi kama Wakamba tumesema hapana, na tunamwambia Kindiki akome Kalonzo Musyoka. Tuko pamoja hapo. Kwa hivyo tunasema Ruto must go, and our agenda is to make sure that Ruto is a one-term president. Mungu awabariki.
Thank you. Thank you. Karumandi hoye! Kabla ya kuwasalimia nataka kijana mmoja hapa awasalimie. Leta microphone. Asimame hapa tu. Utaambia unaitwa nani kwanza, angalia huko tu. Kijana hapa. Ni kama Ruto alikuwa hapa, sio? Alikuwa hapa.
Watu wetu wa Karumandi oye! Mnakumbuka Kasongo akiwa amesimama pale? Mnakumbuka Kasongo akiwa amesimama pale? Alituambia aje kama rami itakuwa imefika huku hakuna tusimpe kura tena, si ndio? Je, tunanganya. Akasema atainua mama mboga. Aliwa mama mboga mgani ako na gari hapa? Mgani hapa? Alisema mama mboga atakuwa na gari, si ndio? Mama mboga gani ako na gari hapa? Kwa nini anaua Gen Z? Gen Z si ndio wakampe kura? Sasa tunamtoa. Sisi wale tunasema Kasongo ni one. Alitudanganya ama kutudanganya? Alitudanganya. Kasongo ni one. Kasongo ni one. Na endelea kutuona siku yetu itafika tu.
Kuna bwana ametumwa na dada yetu Martha Karua. Unaitwa nani?
Okay, asante sana mheshimiwa.
Unaitwa nani bwana?
Andu a Karumandi na mukenye muriega. One time. Ndauga harambee turauga one time. Kasongo no nginya eke atia? Kasongo no nginya eke atia? Harambee! Harambee! Mheshimiwa Eugene Wamalwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Martha Wangari Karua. Wote wameshikana na wamesema ni one. Watu wa Karumandi, nataka kuambia kitu moja. Saa hii ukombozi uko mikononi mwetu. Tushikane pamoja tukiwa na gitungati wetu Ndegwa Njiru. Lakini watu wa Karumandi, nataka kuwatuma mwambie Ndegwa Njiru saa hii tunamuhitaji kama seneta wa Kirinyaga. Ni ukweli ama si kweli? Mmekubali hiyo? Martha Karua wakishikana wale wengine wakikomboa ukombozi, tunataka Ndegwa Njiru aingie kwa Senate ili aweze kutetea watu wa Kirinyaga kulingana na sheria. Vijana wameuawa na hii serikali ya Kasongo. Tumeona akina mama Kasongo, wakati wa Kasongo alikuwa hapa alitundanganya akatuambia vijana watapata pesa mfukoni, lakini saa hii wametoa pesa mfukoni. Kasongo must go. One time. Harambee! Harambee!
Thank you.
Asanteni sana na Mungu aweze kuwabariki.
Thank you. Thank you. Karumandi Muriega. Mwaseo. Hi cousin. Hi cousin. Tulikuwa tumekuja kwa matanga kwa jamii moja hapa ya Mwendia na wengine hapa karibu. Kijana tulieni tu, tulieni. Aha. Na tukaona ni vizuri tukimaliza matanga tuje tuwasalimie. Tulifanya vizuri ama tumefanya vibaya? Wangapi hawa hawajaona Kalonzo live live? Inua mkono. Hey, hey, hey. Si Mungu ni mwema, tumeonana. Tumeonana, tumeonana ama tujaonana? Mnataka turudi tena huku? Lakini kirudi, okay, ngwenze ngwenze bwana. Vijana tulieni. Unajua umeambiwa habari yenye umuhimu mkubwa sana. Mimi nilikuwa makamu wa Kibaki. Wangapi wanakumbuka hiyo? Mimi na mzee Kibaki tulileta free primary education. Na Kibaki akaja baadaye, kabla na Mungu amlaze vyema, tukaleta katiba mpya. Hiyo katiba mpya tuliyopatiwa kama heritage, urithi na Kibaki, hiyo ndiyo katiba inalinda kila mwananchi wa Kenya. Hapa ukiwa Karumandi unaweza ukaamua utaenda kuishi Kisumu, ama utaenda kuishi Mombasa, ama utaenda kuishi Turkana, Mahala ambapo nataka Kenya hii ni kwako. Kwa hivyo uhuru pia wa katiba unasema haki ya kuzungumza, haki ya kufanya ambayo nataka kufanya, bora tu usimuumize mwenzako. Hiyo ndio proviso, hiyo ndio condition. Uenjoy mamlaka yako kama mwananchi wa Kenya. Kumbuka Mzee Kenyatta, mwanzilishi wa taifa, alikuwa anasema kifua mbele na matako nyuma. Si alikuwa anasema hivyo? Kanyanga nchi yako kwa raha na furaha. Kwa hivyo tukiwa hapa, nataka tujue ni kwa nini watu wana Kenya wanasema Ruto one term. Ni kwa nini? Sababu, wacha niwape sababu, ama hakuna sababu nataka. Wangapi wanasema Ruto one term? Sema one term. Lakini hata hii one term ina shida. Sikiza, hata one term ina shida. Hiyo one term ina shida. Mwezi Juni kama mwezi huu mwaka jana, vijana waliuawa wakifanya maandamano ya haki, na tangu wauliwe, tangu wauawe, hata wazazi wao na hata haki yao ya kikatiba, kwa sababu waliuawa na risasi ya bunduki. Bunduki ilikuwa inashikwa na askari polisi na kutumia risasi ya wananchi wa Kenya, ambao we mwananchi ndio umenunua hiyo risasi na kulipa ushuru wako, na hiyo risasi inatumiwa kuua watoto wetu. Kwa hivyo Wakenya wamekasirika. Nyinyi wa Koromandi mmekasirika? Wangapi wamesema wamekasirika kama Wakenya wengine? Na ndio basi tukasema ni lazima tushikamane Wakenya zote, tuwe kitu kimoja, na tuko kitu kimoja kabisa. Sasa hakuna tofauti ya Kalonzo na Riggy G na Martha Karua, Uhuru Kenyatta, unanielewa? Sisi zote tuko kitu kimoja, tukomboe Kenya yetu. Nyinyi mko tayari kukomboa Kenya? Wangapi wako tayari kukomboa Kenya? Kumbukeni nyinyi kwanza mlikomboa awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza kina Dedan Kimathi wakamwaga damu ndio Kenya iwe nchi ambayo inajitawala. Lakini hawa wengine, hawa Kenya Kwanza, kazi yao ni kuharibu yote ambayo tumejaribu kuunda pamoja chini ya awamu ya Mzee Kibaki kama ambavyo nilitangulia kuelezeni. Kwa hivyo hata Gachagua anafukuzwa kiholela, sio? Saa hii tukiongea saa hii Ruto na Gachagua wako mundu kwa mundu Meru, wako mundu kwa mundu Meru. Na tukamwambia Gachagua, wacha sisi tuje kwa mazishi hapa, na wewe subiri mtu yako. Ruto amepata hakuna watu, watu wote wameenda kwa Riggy G. Tumpigie Riggy G makofi. Wakenya wamekataa, Wakenya wamekataa siasa ya chuki, wamekataa siasa ya kuwagawanya, siasa ya fitina, kama fitina aliyofanyiwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo sisi tunataka mjue kwamba tuko pamoja nanyi, tutahakikisha nchi iko sawa. Na Jumatano ijayo mimi nimetangaza itakuwa public holiday. Wangapi wanakubaliana itakuwa sikukuu hiyo hiyo? Na hii ni sikukuu ya kuwakumbuka vijana wetu ambao waliuawa, Gen Z ambao waliuawa. Hebu Gen Z hoye! Hebu fanya gwenze ngwenze ya Gen Z. Gen Z power, sio? Hawa vijana wameleta sifa Kenya duniani kote, kwa sababu wamesema hatutaki nyinyi viongozi ambao mnatuua, mnaiba mali yetu, hata mnaiba our future. Because kama hakuna kazi, hakuna mipangilio ya vile vijana watapata kazi, vile mapato yenu ya majani chai, mapato yenu ya kahawa, vile ambayo italeta na kuimarisha uchumi wa Kenya, hakuna mipangilio. Kwa hivyo mbio hizi tukarudi, mimi mnajua sasa, kwa sababu ni cousin, cousin kwa cousin, si nyinyi mtakumbuka vile tulifanya na Kibaki, si ni huyu ni Kalonzo yule yule. Kwa hivyo mtuombee na tuombee nchi yetu, na sisi tutaombea.
Vijana mjikakamue, kina mama muwe imara, wazee mshikilie mji kabisa, ili tuokoe nchi yetu. Mungu abariki sana, tutarudi tena. Sema, nikisema harambee, sema kwa sauti ndio Kasongo asikie. Harambee! Hebu tena weka hiyo one time tuone harambee. Harambee! Mungu abariki sana, asante.